Now, the book of Revelation chapter 3.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3.
We want to look at obedience
Tunataka kuangalia utiifu
in our salvation.
katika wokovu wetu.
Obedience in our salvation.
Utiifu katika wokovu wetu.
Revelation chapter 3
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3
and verse number 10.
na mstari wake wa 10.
And those who are following us online, we recognize you and appreciate you.
Wale ambao wanatufuata kwenye mtandao tunawatambua na tunawashukuru.
I see almost 500 on YouTube and others. 500, over almost 500 on YouTube and many other Facebook, Instagram, X, quite a bit.
Ninaona zaidi ya 500 kwenye mtandao wa YouTube.
Peke yake, YouTube peke yake, sijahesabu wale wengine kwa Facebook na X na Instagram na zingineko.
Amen.
We welcome all of you.
Tunawakaribisheni nyinyi nyote.
I cannot make an estimate of how many you are, but probably 2,000 plus, and we are almost 2,000 here, so that's a big congregation.
Siwezi pata ukadirio sisi ni watu zaidi, nyinyi ni watu kiasi gani, kwa sababu hata kwenye hili kusanyiko ni zaidi ya watu 2,000.
Each one of you is important to Yahweh in your own rights. Each one, each one.
Kila mmoja wenu ni wa manufaa sana kwa Yahweh.
So I will address myself to each specific person.
Kila mtu haswa.
Nitalenga kila mmoja ninavyoongea hapa.
Nitalenga kila mmoja ninavyoongea hapa.
Revelation chapter 3 and verse 10.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 na mstari wa 10.
So pay particular attention to these words.
Kwa kuwa mumeshika amri yangu,
Verse 10, he says, since you have kept my command
kwa kuwa umeshika amri yangu
to endure patiently.
ya kuvumilia katika saburi.
He said, since you have kept my command to endure patiently,
Kwa kuwa umeshika amri yangu ya kuvumilia katika saburi,
I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live on the earth.
nitakulinda katika saa ya kujaribia inayokuja ulimwenguni pote, ili kuwajaribu wote wakao duniani.
New American Standard says,
Tafsiri ya New American Standard inasema,
because you have kept the word of my perseverance, the word, because you have kept the word.
kwa sababu mumeweza kushika neno langu la saburi,
Neno. I also will keep you from the hour of testing,
mimi pia nitawalinda katika saa ya kujaribiwa.
that hour,
Hiyo lisaa
which is about to come upon the whole world,
ambalo karibu linakujia ulimwengu wote,
to test those who dwell upon the earth.
ili kujaribu wao wakaao duniani.
Verse Amplified says the following:
Tafsiri ya Amplified inasema,
because you have guarded and kept my word.
kwa sababu mumelinda na kuweza kudumisha neno langu,
Because you have guarded and kept my word
kwa sababu mumelinda na kuhifadhi neno langu
of patient endurance,
ya kuwa na saburi,
you have held fast, mmeshikilia kwa ukali kabisa. You have held fast the lesson of my patience
mumeshikilia kabisa mafunzo kutokana na saburi yangu,
with the expectant endurance
ambao ulitarajia saburi, ambao mimi nawapa.
that I give you. I also will keep you safe.
Mimi nami nitawalinda salama.
Hallelujah.
Haleluya.
From the hour of trial,
Kutoka na ile saa ya kujaribiwa, katika ile saa
from the hour of testing, which is coming on the whole world,
katika saa ya kutahiniwa,
to try those who dwell upon the earth.
katika ile saa ya kutahiniwa ambao unakujia ulimwengu wote mzima kuwajaribu wote ambao wanakaa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
So NIV said, since you have kept my command,
NIV inasema kwa sababu mumelinda amri yangu,
I also will keep you from the hour of trial.
mimi pia nitaweza kuwalinda kutokana na ile saa ya kujaribiwa.
He's saying, if you have kept the command of Yahweh,
Anasema ikiwa umeshika amri zake Yahweh,
he will deliver you into heaven.
ataweza kukukomboa kuelekea mbinguni.
That is what he's saying here.
Hii ndio kile anasema hapa.
Because to keep you from the hour of trial
Kwa sababu kukulinda kutokana na ile saa ya kujaribiwa
means eventually you don't go through the tribulation.
inamaanisha hapo hatimaye wewe hautapitia katika jangwa,
Then it means that you enter heaven.
inamaanisha kwamba utaingia mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
How many long to escape the hour of trial?
Je, ni wangapi wanatamani waweze kuepukana na ile saa ya kujaribiwa?
How many long to enter into the glorious kingdom of God?
Wangapi wanatamani kwenda kuingia katika ufalme wa utukufu wake Mungu?
Clap unto Jehovah.
Mupigie Jehova makofi.
The promise he has given.
Ahadi ashapeana.
Dr. Peter, kiti yako ilikuwa hapa. I'm the one who removed you when I gave you an assignment. It's still waiting for you. It's empty. Hiyo ingine ni ya nani? Yeah? Reverend Harrison. Huh? I sent you, I gave you an assignment, and you agreed to go.
Nilikupa kazi ukakubaliana nami kwenda.
I didn't know I'm allowed to send Daktari. Nimwambie Dr. Kimbia.
Sikujua kwamba ninaruhusiwa kumtuma daktari, niambie daktari kimbia.
And you ran and came, eh? Thank you.
Ulikimbia ukarudi.
He says, since you have kept my command,
Anasema kwa kuwa umeshika amri yangu.
in other words, you have obeyed.
Kwa maneno mengine umetii.
That's why I'm looking at obedience in our salvation.
Hiyo ndio sababu ninajadili masuala ya kutii katika wokovu wetu.
Because if our salvation is saturated by obedience,
Kwa sababu ikiwa wokovu wetu imejazwa na utiifu,
then we have guaranteed entry into heaven.
na basi tunao uhakikisho kuingia mbinguni.
Obeying the command.
Kuweza kutii amri.
Okay, then let us go to Exodus chapter 20
Wacha tuende kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20.
and find out what is the command.
Nasi tupate kujua amri ilikuwa ni gani.
What is the command?
Amri ni gani?
Hallelujah.
Haleluya.
Because a command means either the command can say, do this,
Kwa sababu amri inaweza sema fanya hivi, usifanye hivi.
don't do this. Those are the two aspects of the command.
Hizo ndizo vipande viwili vya amri.
What you must do
Kile ambacho lazima ukafanye
and what you cannot do.
na kile ambacho hauwezi kufanya.
Hallelujah. So when I go to read that scripture,
Haleluya. Wakati ninaenda kusoma hiyo andiko,
you will see the first part of the command.
utaona ile sehemu ya kwanza ya hiyo amri.
Hallelujah.
Haleluya.
And God spoke all these words.
Ndipo Mungu akasema maneno haya yote.
Verse 1, okay?
Mstari wa kwanza.
And God spoke all these words.
Ndipo Mungu akasema maneno haya yote.
I read in Revelation and said, since you have kept my command,
Nilisoma kwenye kitabu cha Ufunuo na nikasema, kwa sababu umeshika amri yangu,
since you have kept my word,
kwa sababu umeshika neno langu,
that means you have done as instructed.
inamaanisha umefanya jinsi ambavyo ulielezwa.
Because obedience means doing whatever God commands.
Kwa sababu utiifu inamaanisha kufanya kile ambacho Mungu anaamrisha.
Obedience means doing whatever God commands.
Kutii inamaanisha kufanya chochote kile ambacho Mungu anaamrisha.
Obedience also means
Kutii pia inamaanisha
never touch what God says no.
usiwahi kuguza kile ambacho Mungu amesema usikiguze.
Obedience also means never touch
Utiifu pia inamaanisha usiwahi kuguza
whatever God says no.
kile ambacho Mungu anasema hapana.
So he says in verse 1, and God spoke all these words.
Anasema kwenye mstari wa kwanza, ndipo Mungu akasema maneno haya yote,
I am the Lord your God.
mimi ndimi Bwana Mungu wako.
So that is the first command.
Na basi hiyo ni amri ya kwanza,
Recognize him as God.
ukimtambua kama Mungu.
Not somebody's God.
Sio Mungu wa mtu fulani,
Not the God of your mom
sio Mungu wa mama yako ama Mungu wa baba yako, lakini Mungu wako.
or the God of your father, but your God. Said, I am the Lord your God.
Anasema mimi ni Bwana Mungu wako.
Your grandmother may be loving God very much,
Nyanya yako huenda anampenda Yesu sana,
but I want you now to have God as your own God.
lakini sasa ninataka uwe na Mungu kama Mungu wako binafsi.
You will submit to him.
Utajitiisha kwake.
He said, I am the Lord your God.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako.
Then he says, who brought you out of Egypt
Na kisha yuasema, niliyekutoa Misri
and out of the land of slavery.
kutoka nchi ya utumwa.
So you quickly see
Kwa wepesi unaona
that he is demonstrating his faithfulness.
ya kwamba anaonyesha uaminifu wake.
Why you must obey him.
Kwa nini unapaswa kumtii?
He says in the past, he has delivered the house of Jacob.
Anasema pale nyuma ameshakomboa nyumba yake Yakobo.
If he was to speak to you directly,
Ikiwa alikuwa kuzungumzia wewe binafsi, pia atakueleza
he will also tell you that right from the day you were born,
ya kwamba tangia ile siku ulipozaliwa
there have been many dangers that he has caused you to escape from.
kumekuwa na hatari mingi ambaye amesababisha uweze kutoweka kutoka
In the same hospital you were born,
katika hiyo hospitali ulipozaliwa.
some children did not make it through.
Watoto wengine hawakufaulu, lakini Mungu aliweza kukuvuta.
But God pulled you out, and your mama carried you home.
Mama yako akakubeba kuelekea nyumbani, na alafu katikati wa nafasi
That in the course of time, God has a long list
Mungu anayo orodha refu sana
of the way and the times he has rescued you.
ya jinsi na zile nyakati ambayo amekukomboa.
You passed somewhere, you found an accident has just taken place.
Ulipita mahali ukapata ya kwamba ajali ishatukia,
And if it was you in that vehicle, you would be in that accident.
na ingiwa ungekuwa kwenye hiyo gari ungeingia kwenye hiyo ajali.
Therefore, he is saying why you must now obey his command.
Na basi anasema kwa nini sasa unapaswa uweze kutii amri zake?
Because he is not unfair.
Kwa sababu yeye sio asiye na haki.
Even when you sinned,
Hata wakati ulitenda dhambi
he still allowed you to breathe.
bado alikuruhusu ukaweze kupata kupumua.
Even when you did evil,
Hata wakati ulifanya maovu bado alikupa kazi.
he still gave you a job. Even when you sinned, he still gave you food that day.
Hata wakati ulitenda dhambi bado alikupa chakula hiyo siku.
He has every reason
Yeye ako na sababu ya kutosha kukuamrisha na wewe ukatii,
to command you and you obey. Because he is not unjust.
kwa sababu yeye siye asiye na haki.
So before he gives them the commandments,
Kabla yeye kuwapatia amri, anasema
he says, one of the biggest rescues,
mojawapo ya ukombozi kubwa sana
he pulls it out and he shows them.
anaweza kuitoa nje, anawaonyesha
You also, right now, I am sure that the Holy Spirit
wewe pia. Hivi sasa nina uhakika kwamba Roho Mtakatifu anakukumbusha ya siku moja
is reminding you of one of those days which stands out in your life
ambayo ilibadilika katika maisha yako wakati Yahweh alipokukomboa.
when Yahweh rescued you. One of those times which stands out very clearly when you knew you had lost it
Wakati moja ambayo imesimama wazi wazi, wakati ulijua kwamba ushaipoteza, naye Jehova akakuja kwa ajili yako.
and Jehovah came through for you. The Holy Spirit is now reminding you of some of those occasions when any day you remember, your hair stands.
Roho Mtakatifu sasa anakukumbusha baadhi ya hizo hafla. Siku yoyote unakumbuka nywele zako zasimama, unasema wow, hiyo alikuwa ni Mungu, huyo lazima alikuwa Mungu, huyo alikuwa ni Mungu, huyo alikuwa Mungu, huyo alikuwa ni Mungu.
You say, wow, that was God. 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 When he reminds you that way,
Wakati anakukumbusha hivyo,
then he can now give you his commands
sasa anaweza kukupatia amri zake
and demand that you obey
na amrisha ya kwamba lazima ukatii, na anakungojea wewe ikiwa utatii.
and waits for you if you will obey. Then he says now,
Na kisha anasema sasa,
I am the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery.
mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa Misri, kutoka nchi ya utumwa.
Come. You shall have no other gods before me.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
That's now a command.
Na sasa hiyo ni amri.
You shall have no other gods
Usiwe na miungu mingine
before me.
ila mimi.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
He is now commanding you.
Sasa anakuamrisha.
He said, wewe, you shall have no other gods before me.
Anasema wewe hautakuwa na miungu mingine ila mimi.
Then you pause.
Na basi unasimama, unatulia kidogo, unauliza, Roho Mtakatifu,
Unatulia kidogo. You ask, Holy Spirit, you are my helper.
wewe ndiwe msaidizi wangu,
The one that Jesus promised will come.
yule ambaye Yesu aliahidi kwamba utakuja.
Please help me right now.
Sasa tafadhali nisaidie hivi sasa.
What are the other gods
Ni miungu mingine gani
that stand out in my life
ambazo zimesimama kwenye maisha yangu
right now?
hivi sasa?
Now that you need the Holy Spirit.
Hiyo tu unahitaji Roho Mtakatifu pekee,
Because sometimes personal ego and personal train you from knowing those other gods.
kwa sababu wakati mwingine utu na kujivuna kimtu binafsi inaweza kufanya usione miungu mingine.
So that's why at this point I'm inviting the Holy Ghost.
Hiyo ndio sababu katika hii kundi ninaweza
Right now, right now. Ask the Holy Spirit, what are God?
mkamuulize Roho Mtakatifu, muulize Mtakatifu gani?
Is it money? Is it education?
Je, ni masomo?
Is it lack of money?
Je, ni kukosa fedha?
You know the lack of money.
Unajua kukosa
You can test when you don't.
unaweza kujijaribu wakati hauna.
How much do you lose peace?
Ni kiasi gani unakosa amani?
To what extent do you lose peace
Ni kwa kiwango gani unakosa amani wakati umekosa pesa?
when you don't have money? Then you can tell, oh, money is a small god before Yahweh.
Na basi unaweza jua. Na basi pesa ni miungu midogo mbele ya Yahweh.
Or if you lose
Ama ikiwa
some money,
unapoteza pesa fulani, je, ni kiasi gani unapoteza amani?
how far do you lose peace? Then you can tell, oh, money is a god.
Unaweza jua, oh, pesa ni miungu.
If you send money by mistake to somebody,
Ikiwa utatuma pesa kwa makosa imwende mtu,
how quickly do you rush for it?
ni kwa wepesi kiasi gani unaikimbilia, na kwa hasira gani unaidai?
And how angry do you demand for it? Then you can tell, wow,
Unaweza jua ya kwamba Mungu
God, help me. Nisaidie.
nisaidie.
Money is a small god in my life.
Pesa ni kamiungu mdogo kwa maisha yangu.
Or if you write to somebody, if somebody gives you a check
Ikiwa mtu anakuandikia check na hiyo check inakosa kukua,
and the check bounces, how far does anger rise in you?
na basi ni kiasi gani hasira inakupanda?
How far? You know, anger rises in people. How far does the anger rise? Does it reach here, or does it reach here, or does it reach the throat until you now can't talk?
Ni kiasi gani hasira inakuwa ndani yako? Je, ni kwa kiuno ama ni kwenye bega ama hata kwa shingo unakosa kupumua?
Do you call that person to curse him, or what do you tell that person?
Je, unapiga simu kwa huyo mtu kumlaani ama unamwambia nini?
He said, I am the Lord your God.
Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako,
You shall have no other gods before me.
usiwe na miungu mingine kando nami mbele yangu.
Is it your son or your daughter?
Je, ni binti wako ama mwanako?
Because your son can be a god.
Kwa sababu mwana wako anaweza kuwa miungu yako
When he's performing well in class,
wakati anaendelea vizuri darasani.
everywhere people just see you smiling.
Kila mahali unaenda watu wanaona tu unatabasamu.
Say, God is good. Eh? God, people just see you smiling.
Watu wanaona tu unatabasamu.
But the day he comes with a D,
Lakini ile siku anakuja na alama ya da, ghafla bin vu,
all of a sudden, how far does your joy drop?
ni kiasi gani ile furaha yako inapotea?
How angry do you become?
Unakuwa na hasira kiasi gani?
Are you able to tell your son,
Je, unaweza kuambia mwana wako Kariuki,
oh, Kariuki, umepata D mara huu, eh?
this time you have performed with a D.
God watches, and was watching even when you got this D.
Mungu anatazama na alikuwa anatazama hata wakati ulipata da.
So now, let us kneel down and thank God for this D.
Sasa wacha tupige magoti tushukuru Mungu kwa sababu ya ida.
Or will you say,
Ama utasema
Karaoke.
Karaoke.
Hey, hey, utanijua leo.
Today you'll know who am I. Who I am.
I wake up at 4 a.m. every day.
Ninaamuka saa 10 za asubuhi kila siku.
I don't sleep enough
Mimi silali ya kutosha
to look for school fees.
kutafuta karo.
And you bring D.
Na unaleta da.
Unajua mlango iko wapi? Then I know
Basi ninajua
that that son and his success
kwamba huyo mwana na kufanikiwa kwake ndiyo miungu yako.
is your God. Because you did not take that
Kwa sababu haukuchukua hiyo ukamweleza Bwana.
and tell the Lord, hey, he got a D.
Alipata da.
Some people got E.
Wengine walipata E.
You did not tell God,
Haukumweleza Mungu hii D na kwenda mbinguni hazihusiani.
this D and going to heaven is not related. He's saying, you shall have no other gods before me.
Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
That's why I said you need the Holy Spirit.
Hiyo ndio sababu nasema wamhitaji Roho Mtakatifu,
Because you can walk through your salvation
kwa sababu unaweza tembea mtembeo wako wa wokovu na ukose kujua
and fail to know where you have disobeyed God,
mahali umekosa kumtii Mungu,
unless the Holy Spirit reveals to you.
isipokuwa tu Roho Mtakatifu akufunulie.
He says,
Anasema
verse number 4,
mstari wa 4,
you shall make, you shall not. It's either you shall or you shall not. You shall not make for yourself an idol in the form of anything in heaven above, or on the earth beneath, or in the waters below.
usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
You shall not bow down to them
Usivisujudie
or worship them.
wala kuviabudu,
For I, the Lord your God,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
am a jealous God,
ni Mungu mwenye wivu,
punishing the children for the sin of their fathers
ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao
to the third and fourth generation of those who hate me.
hadi kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao.
Underline, who hate me.
Weka mstari neno wanichukiao.
Underline. Who hate me.
Wanichukiao,
Then I can give you some understanding there.
ili niweze kuwapatia kuelewa fulani pale.
He has said that he is a jealous God.
Amesema kuwa yeye ni Mungu mwenye wivu.
He cannot stand competition.
Yeye hawezi kudhibiti ile mashindano.
Nobody can compete with him.
Hakuna ambaye anaweza shindana naye.
When the angel, one of the angels, the lead worshiper in heaven, when he tried to bring competition in heaven,
Wakati malaika mmoja ambaye alikuwa anaongoza ibada alijaribu kuleta mabishano kule mbinguni, Mungu akamtupa nje.
God threw him out. Those who hate God,
Wale ambao wanamchukia Mungu,
those are the people
wao ndio watu
that when God gives a command,
wakati Mungu anatoa amri
they fail to obey.
wanakosa kutii
Any command.
amri yoyote ile.
Either God said you do this,
Aidha Mungu anasema ufanye hii,
and they don't do it.
nao wanakosa kufanya.
I give you a simple command
Ninakupatia amri nyepesi
that God gave.
ambayo Mungu alipeana.
He said, love you. Love who?
Your enemy.
Love who? Your enemy.
Mpende adui wako.
Pray for who?
Muombee adui wako.
That was a command
Hiyo ilikuwa ni amri
that Jesus gave.
ambayo Yesu alipeana.
He said, love your enemy
Alisema mpende adui wako
and pray to those who spitefully did you. Spitefully, those who deal with you badly.
na uombee wale ambao wanakutesa, wanakufanyia mabaya.
It is your time of prayer.
Sasa ni muda wako wa kuomba.
And in your list,
Katika orodha yako
you put number one.
unaweka wa kwanza,
You put this guy called Tom.
unamweka huyu mtu aitwaye Tom.
He abused you.
Alikutukana,
He's in your list of prayer.
ako katika orodha yako ya maombi.
And you're not praying a prayer of curses the way I know you are likely to do.
Na hauombi maombi ya kulaani jinsi mimi najua unaweza fanya hivyo.
You are praying.
Unaomba, unamweleza Jehova
You are telling Jehovah, among the people on the surface of the earth,
miongoni mwa watu kwenye uso wa dunia, na kuomba ukabariki Tom, ukalete utele kwa maisha yake, mupatie kibali.
I ask you to bless Tom. Bring increase in his life. Grant him favor. The one who abused you.
Yule ambaye alikutukana,
If you have not prayed for him,
ikiwa haujamuombea,
then you have disobeyed God.
na basi umekosa kumtii Mungu.
And if you want God to admit you into heaven,
Na ikiwa unataka Mungu akuchukue mbinguni,
I can ask him to admit you,
naweza muomba akuchukue,
but he will not hear my words
lakini hatasikiza maneno yangu,
because you have shown that you hate him.
kwa sababu ushaonyesha unamchukia.
You say, Bishop, that grace I don't have.
Unasema, askofu, hiyo neema mimi sina.
Because when you remember
Kwa sababu wakati unakumbuka
what that man did to you,
kile ambacho huyo mwanaume alikufanyia, machozi tu inatiririka,
tears roll down. And yet the command is given by God
ilhali amri imepeanwa na Mungu
that you are supposed to love him.
ya kwamba unapaswa kumpenda, unapaswa kumwombea,
You're supposed to pray for him. You're supposed to bless him.
unapaswa kumbariki.
If you don't,
Ikiwa ufanye hivyo,
I'm not removing you from salvation.
mimi sikuondoi kwa wokovu,
But you remain in the group of those who hate God.
lakini unasalia kwenye kikundi ya wale wanaomchukia Mungu.
Somebody told me
Mtu alinieleza
that that lady called my mother.
huyo dada aliyepigia mama yangu, huyo mama anaitwa mamangu, anaitwa mamangu,
Anayeitwa mama yangu. Anaitwa. She left me when I was 3 years old.
aliniacha nikiwa na miaka 3,
And she went to enjoy herself.
akaenda kujiburudisha.
Now I am working.
Sasa ninafanya kazi,
And she has sent a text that she needs money. How?
amenitumia ujumbe kwamba anataka pesa.
I cannot send to her money.
Jinsi gani? Mimi siwezi kumtumia pesa.
I said, I. I said, I.
Nikasema ai,
I told her, I don't dispute your pain.
nikamweleza mimi sijakataa uchungu wako, sijakataa uchungu wako.
Sikatai. I don't dispute your pain. If I had a machine,
Ikiwa ningekuwa na mashini,
I would have measured the extent of your pain. I don't have.
ningeweza kupima kipimo cha kiasi cha uchungu wako.
But the command of Jehovah
Lakini amri yake Jehova inasema
says, love your enemies.
mupende adui wako.
Your mother is in the category of your enemies, I have just realized.
Mama yako ako katika kitengo cha maadui wako. Nimetambua tu.
And the Bible did not say, love all your enemies except your mother.
Na Biblia haikusema wapende maadui wako wote isipokuwa mama yako.
The Bible did not have that space.
Biblia haikuwa na nafasi kama hiyo.
Obedience in this glorious salvation that we have.
Utiifu katika hii wokovu wa utukufu ambao tuko nao.
I think it's, I don't know, it's Solomon. I think his name is Solomon.
Na kisia jina lake ni Solomon.
He sent me a text this week.
Alinitumia ujumbe hii wiki, akaniambia, askofu, nimekuwa nikiomba
He said, Bishop, I have been praying In my list of the people that I need to forgive.
Katika orodha yangu ya watu ambao ninapaswa kuwasamehe.
Today I want to call
Leo nataka kupiga simu baba mkwe wangu
my father-in-law and ask him for forgiveness.
nami nimuombe msamaha.
I said, wow. But that is the message I'm going to preach this Sunday.
Nikasema wow. Hiyo ndio ujumbe mimi naenda kuhubiri hii Jumapili.
I said, how did he steal the exam?
Jinsi gani aliweza kuiba mtihani?
Ameiba mtihani yangu.
Aliibaje mtihani yangu?
He has already begun to do what I was going to tell people to do.
Tayari ashaanza kufanya ile ambayo naenda kuambia watu waende wakafanye.
I said, oh, it is the Holy Spirit.
Nikasema
He is a universal teacher.
huyo ni Roho Mtakatifu.
He helps all people.
Yeye ni mwalimu ambaye anasaidia watu wote.
He has already helped Solomon.
Tayari ashamsaidia Solomon.
I didn't ask what his father-in-law did to him,
Sikuuliza baba mkwe wake alimfanyia nini,
that he has hated him all these years.
ya kwamba amemchukia hii miaka yote.
But this week he was going to call him.
Lakini hii juma alikuwa anaenda kumpigia simu.
He sent me other people that he has already forgiven. He has called and forgiven.
Akanitumia orodha ya watu wengine, tayari ashawapigia simu na amewasamehe.
How do you continue with your salvation like that, like that, like that, thinking you are going to heaven, and yet you hate God?
Unawezaje kuendelea na wokovu wako kwa hiyo njia ukifikiria unaenda mbinguni ilhali unamchukia Mungu?
Because God, He's seeing that you have not obeyed Him.
Manake Mungu anaona ya kwamba umekosa kumtii.
Obedience.
Utiifu
That means doing the command of God.
hiyo inamaanisha kutenda amri zake Mungu.
What God said you shall not do,
Kile ambacho Mungu alisema usifanye,
you kept away from it.
wewe ulijitenga nalo.
If He said you shall not,
Ikiwa alisema hauwezi,
then you have not.
wewe haujakifanya.
The opposite of obedience is called disobedience.
Na badala yake ya kukosa kutii inaitwa kutokutii.
Where people don't act.
Mahali ambapo watu hawatendi, wanasikia neno la Mungu lakini hawatendi kulingana na vile inatakikana.
They hear the word of God, but they don't act accordingly. Vile inatakikana. He says in verse 7, you shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuses his name.
Anasema mstari wa 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia yeye alitajaye jina lake bure.
Is there any place
Je, kunayo mahali
that you look back and because of your actions, the name of the Lord is being abused,
ukitazama nyuma na kwa sababu ya matendo yako jina la Bwana linatukanwa,
and yet you said you don't care?
ilhali unasema haujali?
Ulisema, you said you don't care.
Wewe ulisema haujali.
This is why I'm preaching this message.
Hiyo ndio sababu ninafunza hii ujumbe, utiifu katika wokovu wetu.
Obedience in our salvation. Are there people in the family
Je, kunao watu katika familia
who are now talking ill of the name of Jesus,
ambao sasa wananena mabaya kwa jina la Yesu,
or talking ill of the ministry of the Lord
ama wananena mabaya kutoka kwa huduma ya Bwana kwa sababu ya makosa yako?
because of your failure? You don't visit them.
Wewe hauwatembelei.
And they say, since you joined the ministry,
Nao wanasema tangia ulipoungana na huduma wewe sasa hautembelei watu.
you no longer visit people. And they are not lying.
Na wao hawadanganyi,
They are saying the truth.
wanasema ukweli.
Okay, they are supposed to love them
Na nani anapaswa kuwapenda
so that they can be winned over for Christ.
ili waweze kuvunwa kuja kwa Kristo?
There is a function in the family. Okay, let's do the meeting. Hallelujah, mnaendelea huko nyumbani.
Kusema hallelujah, how are you faring on at home?
How is it going?
Mnaendeleaje?
What did you slaughter today?
Mlichinja nini siku ya leo?
That's the love of Christ.
Upendo tu wa Kristo.
You shut them out.
Wewe uliwafunga nje kabisa.
Then they say, that church,
Na kisha wanasema hiyo kanisa hapana.
They don't have love.
Hawana upendo.
And they are right.
Na wako sawa.
Because you are the one they know in the ministry.
Kwa sababu wewe ndiwe wanakujua kwenye huduma.
Has the name of the Lord been pronounced negatively because of you?
Je, jina la Mungu limetajwa kwa ubaya kwa sababu yako?
You their house.
Hata unapita karibu na nyumba yao.
And is your cousin.
Naye ni binamu wako.
Said, hey.
Anasema, hey.
Say Kioko.
Kioko.
Hiyo ilikuwa gari yako.
Hiyo ilikuwa gari yako. Was that your vehicle?
Say, yenyewe nilikuwa na haraka. Tena you lie.
I was in a hurry. Na kisha unadanganya.
Kwa maana ulienda kwa yule ndugu mkatwanga story. Hata mkusoma Biblia. Mkatwanga story kabisa.
Ulienda kwa huyo ndugu ukatwanga story kabisa, hata mkusoma Biblia.
Has the name of the Lord been abused?
Je, jina la Bwana limetukanwa?
Yet he said here, you shall not misuse.
Ilhali anasema hapa usitumie vibaya.
Your dad is around, your mother is around.
Baba yako yuko, mama yako yuko.
They are somewhere. They are somewhere.
Wako pahali.
Even a phone call.
Hata tu kupiga simu.
When they call you, ulikuwa unasema nini?
Wakati wanakupigia simu,
Unataka nini?
What do you want? What were you saying?
And here you are really in a deep gossip with your sister.
Na hapa uko katika hapa kwa madhabahu uko kwenye masengenyo ya vilindi na dada yako.
Wa madhabahu. You say you are separated.
Unasema kwamba wewe umetengwa.
You are living a life of separation.
Unaishi maisha ya kutengwa.
Sisi ni watu wa toba.
Sisi ni watu wa toba.
Verse 12 he says, honor your father and your mother,
Mstari wa 12 yuasema, waheshimu baba yako na mama yako,
so that you may live long in the land the Lord your God is giving you.
ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako.
That also is a command.
Hiyo pia ni amri.
Have you obeyed that command?
Je, umetii hiyo amri?
We are talking about obedience.
Tunanena kuhusu utiifu.
Verse 8 he says,
Mstari wa 8 anasema,
remember the Sabbath day by keeping it holy.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
6 days you shall labor and do all your work.
Kwa siku 6 utafanya kazi na kutenda shughuli zako zote.
But the seventh day is a Sabbath to the Lord.
Siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako.
On it you shall not do any work.
Siku hiyo hutafanya kazi yoyote.
Neither you nor your son nor daughter,
Wewe wala mwanao au binti yako,
nor your manservant nor maid servant,
wala mtumishi wako wa kiume au wa kike, wala wanyama wako,
nor your animal, nor the alien within your gates.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
For in 6 days the Lord made the heavens and the earth,
Kwa kuwa Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi,
the sea and all that is in them,
bahari na vyote vilivyomo.
but he rested on the seventh day. The Lord blessed the Sabbath day
Kwa hiyo Bwana siku ya Sabato na kuifanya takatifu.
and made it holy. Thank you for clapping to the Lord.
Piga makofi kwa Bwana.
Verse 13.
Mstari wa 13.
You shall not murder.
Usiue.
Yet you murdered, you committed abortion.
Ilhali uliua, uliacha mimba.
Or you sent money for that purpose.
Ama ulituma pesa kwa hayo, kwa hiyo shughuli.
Or you recommended somebody to abort.
Ama ulimweleza mtu akaenda kaavye mimba.
Or you long for the death of another person.
Ama ulitamani kifo cha mtu fulani.
Yet he said, you shall not murder.
Ilhali anasema usiue.
14.
14.
You shall not commit adultery.
Usizini.
Sexual sin.
Uasherati.
Homosexuality, lesbianism.
Ushoga, usagaji.
Shall not commit adultery.
Usizini.
Yet you have done it.
Ilhali umeitenda.
You shall not steal.
Usiibe.
You shall not give false testimony against anyone.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Yet you have done so.
Ilhali umefanya hivyo.
I'm checking your obedience before the king.
Ninachunguza utiifu wako mbele ya mfalme.
I want to submit to you that your obedience is lacking.
Nataka kueleza ya kwamba utiifu wenu umekosekana.
You have failed the test of obedience.
Nyinyi mumeweza kufeli katika ile jaribio la utiifu.
Rise up on your feet.
Simameni.
Say, precious Jesus, I am a sinner. I am wicked. I am evil. I have been disobedient. I have been disobedient. What a wretched person I am. I thought I was going to enter heaven, yet I was not entering. Today I choose to repent. Where I have failed you, my God, I have sinned against you. I repent of sexual sin. I repent of lies. I repent of stealing. I repent of corruption. I repent of anger. I repent of bitterness. I repent of hatred. I repent for visiting witch doctors. I repent for cursing other people. I repent of all my sins. Precious Jesus, please forgive me and cleanse me and wash me and make me a new creation. Mighty Jesus, please write my name in the book of life. I do not want to go to hell. I have decided I must enter heaven. Today, I open my heart and I receive you, Jesus Christ, as my Lord and Savior. Today, I declare that I am born again. Makofi kwa Yesu. Makofi mingi sana kwa Yesu.